Yes, basi wanamuita Dula Studios. Huyu ni mkali wa kule Manyara. Au si wana? Huyu ni agent wa season pamoja na single movie kali kabisa za mwaka 2020. Kali anakwambia unapata picha kali za Kichina, Kihindi, Kikorea, Kithailand, Kituruki, Kinigeria, Kifilipino na nyinginezo nyingi, ni kwa bei ya jumla sambamba na reja reja. Pia tunauza flash disk, memory card, card reader, cover za simu, glass protector na bidhaa nyingine kadha wa kadha. Yes, lakini pia tunachezesha PS2. Kwa wale wazao kukabia box X, basi mnakaribishwa sana. Tunapatikana Manyara Katesh, karibu kabisa na stendi mabasi. Hapo ndipo dikota yetu inapoweza kupatikana kila siku ya siku mzima mzima kwa ajili ya kuweza kupata huduma safi kabisa na za uhakika. Wanamuita Dula. Kali huyo anasindikiza vyema kabisa katika nafasi ya pili mbele zaidi katika picha Smart Bomba kitu akiwa wanaita Love Denda. Yes, Love Denda ndio jina la picha mzee. Hapana shaka tunapiga bao. Karibu sana katika nafasi ya pili hii hapa.
Nini kurumbana kukicha bila
Basi episode yetu ya pili inaanzia hapa.
나
Binti anasema ukweli kabisa, eti mimi nakupenda eti kaka. Nakupenda sana. Karibu sana katika nafasi ya pili. Basi ni baada tu ya Uche kuweza kuachwaga na ule mwanamke wake, basi aliamua kuweza kujikita katika masuala mazima kabisa ya muziki. Unaona mambo hayo, hutumia muda wake mwingi sana kwa mwenyewe ili kuiweza kuifanya kazi yake kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini kuna huyu binti hapa, huyu binti tunaweza tukasema ni kama rafiki yake. Unaona mambo haya, amezoea sana, ni mcheshi, ni binti mcheshi kiukweli. Anapenda sana kuona Ucheli kwa maana anampenda.
야, 내가 갑자기 궁금.
Hey, naweza kukuuliza swali?
응, 뭐?
Uliza tu.
너는 왜 여기?
Kwa nini uko hapa? Binti baada ya kuweza kupiga picha basi alijitumia kwenye simu.
나 옐로우 밴드 전담 사진작가인데?
Anasema ina maana kwamba utambue kwamba mimi ni photographer wenu, hebu angalia. Jamaa alicheka.
아니, 옐로우
Anasema ukweli ni kwamba sikuwahi kufikiria kama katika masuala ya bendi huaga kunakuwa na photographer.
건데?
Binti anavyotizama hizi picha anakumbuka siku ya kwanza kabisa kumuona Uchali. Unaona mambo hayo? Jamaa alikuwa anapiga muziki wa live. Hii ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa.
내가 오빠 처음 봤을 때부터
Anasema ina maana kwamba utambui nilikuambia. Basi hapo ndipo binti ambapo alipoanza kumfuatilia huyu jamaa. Jamaa siku moja alihisi alikuwa anafuatiliwa.
그냥 앞으로 와.
Akamwambia jionyeshe peke yako. Basi binti ilibidi kuweza kujitokeza.
너 공부는 안 하냐?
Ambie ina maana kwamba usomi.
오빠가 좋은 걸 어떻게.
Anasema sasa ni kipi hasa ambacho nitaweza kufanya kwa maana mimi nakupenda wewe.
밥 먹여줄 거 아니니?
Ambie kunifuata mimi haitaweza kukupatia kazi.
특히 네 얼굴엔
Tafadhali sana unapaswa kuweza kusoma.
오빠가 살짝 머리만 건드려.
Binti anasema pindi ulipoweza kunishika nywele zangu, nahisi kama vile mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda haraka.
아니, 생긴 건 또 왜 이렇게 잘
Kweli kabisa wewe ni handsome.
사람이세요?
Mwanzo wa mimi kuweza kukuona wewe nilizani umeweza kutoka katika dunia nyingine ya tofauti kabisa, katika sayari nyingine.
세상 혼자 사나.
Binti anakumbuka siku ya kwanza kabisa alipoweza kumuona Uchali.
봐.
Hey,
대답도 안 해.
에이, 오빠. 내가 컴 받을 사람인가?
Jinu, mwambie tafadhali bwana.
쯤면 적응될 때도 됐을 텐데.
Mimi nahitaji kuweza kubaki hapa hapa pamoja na nyie.
오, 이거 잘 나.
Tena ni vizuri sana, ni kuna picha ambayo nimekupiga hapa hadi mwenyewe nimeipenda.
수박 먹어.
Sasa jamaa anasema jamani, matikiti huko yako tayari. Njoeni.
요즘 씨 없는 수박도 있.
Anasema sana nyie tunashindia matikiti mchana kutwa.
무장.
Yaani matikiti tu matikiti.
이렇게 좋은 거 보면 나도.
Binti anasema ukweli kabisa, hisia zangu ziko kwako, lakini ni sawa na kama vile mtu asiyekuwa na matumaini.
웨터 노래 들어봤어?
아, 그 실력파 아티스트.
Lakini dokta anasema kuwa matikiti ni mazuri sana hasa kwa wanasanaa.
나 데모곡으로 몇 곡 뽑아둔 거 있는데 오늘 밤까지 작업해서 내일 들려줄게.
아, 진짜 얼마 안
Inaleta uwezo mkubwa wa kuweza kufikiria.
나 숙이고 뱉다라, 숙이고.
Wewe vipi asema ndusha mamaji?
알았다, 이거.
Wanazinguana.
일부러 그러냐?
아.
Lakini mmoja alifikiria sana. Anasema ni vyema kama tutaweza kufanya mazoezi kwa maana hatuna muda kuweza kutosha.
해야 될 것 같아.
Ukweli kabisa mimi nakubaliana na wewe. Mimi naona tuanze kesho.
정리
Basi wamaliza kula, anasema jamani safisheni hapo. Ndio imeisha hiyo.
내 핸드폰 어딨지?
Binti anasema jamani simu yangu iko wapi?
전화해줘?
Vipi unataka nikupigie? Anasema hapana, acha tu nitatafuta peke yangu. Sasa kuna simu ilikuwa imeachwa hapo kwenye kochi, ni simu ya Jino. Unaona mambo haya. Binti anatafuta simu yake. Sasa kuangalia kwenye simu, aliona message za yule binti ambaye anamuita Yerim.
난 나쁜 생각.
Aliweza kumtumia jamaa message, anamwambia njoo tukutane sehemu fulani. Binti akajiuliza nifute au? Ghafla ashangaa simu yako huku nimekwisha kupata, basi ikabidi aseme sawa, hakuna shida. Kabidi arudishe simu watu pale pale.
Jamaa akaenda akachukua simu yake, anakuta message ya mtoto wa kike.
때 많이
Anasema mwanamke tayari ulikwisha kuachana naye, lakini bado anaendelea kuwasiliana na wewe. Aliweza kukuumiza kiasi kile. Eh? Lakini bana, mtu kama unampenda, unampenda tu. Jamaa hakujalisha binti alimfanyia mangapi, lakini alivyomwambia njoo tukutane, basi alienda. Unaona mambo hayo. Yes, ni sehemu ya pili, picha wanaita Love Denda. Alex DJs mitamboni kama kawaida, tunazidi kwenda safi kabisa. Basi binti alimuuliza vipi, umebeba mwamvuli? Eh? Basi ilibidi kuweza kuchukua mwamvuli, akavaa koti, basi moja kwa moja anampelekea jamaa mwamvuli. Alienda kumsubiria bus station. Unaona mambo hayo. Jamaa anateremka namna hii, akutana na binti uso kwa uso.
왜 나왔어?
Ina maana kwamba wewe kwa nini uko hapa? Hujalala tu mpaka saa hizi? Anasema kweli ni kwamba nilijua kuwa hujabeba mwamvuli.
태민 오빤 갔고 동우 오빤 자고 있어.
Taimini amekwisha kuondoka nyumbani kwao, Dongwoo ndo yuko amelala pale kwako.
그 언니. 아니, 내가 보려고 본 건 아니고 문자 뜬 걸 왜
Lakini nilipoona message yako kwa umeweza kutuma uje ukutane sehemu fulani, ndio maana na mimi mwenyewe nikaweza kuja.
쓸 일 아니야.
Anasema lakini sio biashara yako, ni biashara yangu.
맨날 힘들 때만 오빠
Lakini mwanamke kwa nini anakutext wakati alikwisha kukuuzi? Eh? Alikwisha kukukosea. Sasa kwa nini bado anakutext?
왜 맨날 자기 맘대로야?
Hapaswi kuweza kufanya hivyo. Jamaa akamwambia, hey,
만나고 헤어진 거 내가 알아.
mtu ambaye una date naye naweza kuenda mambo yetu mimi na yeye tu, sio mtu mwingine.
자꾸 참견하지 마.
맨날 그 언니가
Kweli kabisa una uwezo wa kuweza kusema hivyo?
오빠 아무 말도 못.
Mwanamke ameweza kufanyia upuuzi kama ule, alafu bado unaendelea naye.
이럴 때마다 내가 뭐 했는데 있잖아.
Anasema wewe utambui ni kipi hasa ambacho unaweza kukifanya, kwa hiyo tafadhali sana usilizingilia hatua zangu. Niache tu peke yangu.
사진 작가님 뭐니?
Unaona mambo haya?
내가 뭐라 안 할게. 근데
Anasema sitasema chochote kuhusiana na mahusiano yangu kuanzia sasa hivi.
마 자꾸.
Kwa hiyo tafadhali sana usivuke mipaka.
그런 식이 지났어.
Na wewe usiingilie tena mambo yangu. Hivyo tu kuhusiana na masuala ya mahusiano tusizungumzie. Kumbuka huyu binti anampenda sana Uchali. Alichoamua kuweza kufanya, alimpatia mwamvuli. Unaona mambo hayo? Si mwamvuli ilikuwa imekuleta hapa mama? Basi jamaa akaona kwani mvua kitu gani bwana? Mapenzi ni ya wawili. Mnapendana wawili. Hata kama alikutenda, haipaswi kuweza kutoa siri zake. Hauwezi kuweza kuzungumzia mambo yake kwa mtu mwingine. Basi jamaa alisepa namna hiyo. Picha wanaita Love Denda. Picha mpya kabisa mwaka 2020 na inatoka ndani ya nyumba za AJ Movies Productions, Select DJs mitamboni kama kawaida. Sasa tunarudi katika upande wa pili. Jamaa alikuwa ameweza kurudi amechoka choka.
집에서 출발할
Wenzake wakawa wanapiga msosi asei. Huyu binti ameenda wapi?
누구냐? 수아는?
Soa.
광주 왔다가
Binti anamuita Soa. Anasema mwanamke alikuwa hapa lakini kwa ghafla tu ameondoka.
간다면서.
Ni muda sasa umepita. Jamaa akasimama.
맛있다. 와.
Oh Mungu wangu, chakula ni kitamu eti.
점심 땐 라면이다.
Lakini jamaa anakumbuka mara ya mwisho.
오빠!
Binti alimwambia Jio, tafadhali chukua mwamvuli. Chukua mwamvuli tafadhali. Lakini alisepa.
아, 그냥 소용가 있었어.
Mpaka sasa hivi binti hajarudi. Ase chakula ni kitamu kweli kweli. Sasa ghafla kuna mtu ameingia.
뚱갑네.
Oya ase vipi, mbona wako busy leo hii? Na Soa ni wapi hasa alipoweza kwenda?
아니야, 했나?
Binti anamuita Soa, hajulikani wapi hasa alipoweza kwenda mzee mzima.
널린 거
Unaona mambo hayo? Hii ni sehemu ya pili.
물 좀 가져.
Kuna sehemu ya tatu inafuata. Mitamboni kama kawaida alikuwa baba la baba ni Alex DJs kwenye microphone nenga kama kawaida. Yes, huwa tunazidi kusababisha zile love story kali kabisa ambazo zinazidi kugusa mioyo ya watu wengi sana. Mimi nikwambia usikose nafasi ya tatu ya picha hii. Je, binti huyu ataushinda moyo wa mkali unaweza kumuita Jio? Au je, Jio atampata Yuri Rim? Hakuna wote ambao wanaweza kufahamu. Ni sehemu ya pili hii. Tunakwenda katika sehemu ya tatu, moto mkali kabisa. Mashini wanaita Love Denda. Twende sawa sawa.